Naam, ni wakati mwingine tena mwanafamilia wa Dara Sports. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kukutana na wewe. Tuko pamoja na ndugu yangu wa damu hapa, Mr. Hassan Sadam. Ni wakati mwingine tena ambao tunaenda kupeana taarifa nzuri na ya kimichezo kweli kweli. Ni nini ambacho kimejiri? Ni mabingwa watetezi wa ardhi ya Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, ambao leo wamefanya jambo lao zuri bwana. Sehemu ya kuweka vizuri fitness za wachezaji, sehemu ya kuendelea kuboresha pale ambako pameonekana hapako sawa toka walipoanza msimu 2025-26 na leo wakakiwasha na wale ambao wana kazi kubwa katika ardhi ya Tanzania kuhakikisha wanakusanya kodi kila sehemu, na wazungumzia TRA Football Club ambayo kwa sasa hivi inaitwa hivyo, lakini zamani tulizoea kuiona inaitwa Tabora United FC, ambayo makao yake makuu yako kule mkoani Tabora. Kwa sasa inaitwa TRA United, huenda likawa tena jina geni katika masikio yako. Sasa naomba kwanza nikwambia kwamba kipindi hichi kinapewa nguvu kubwa sana na Tannice. Hawa ni watengenezaji wa pool table bora na za kisasa kabisa. Mpira unatia stress kama ambavyo siku zote tumekuwa tukizungumza, lakini kuna mchezo mwingine mzuri ambao huwa hauna stress sana, ni wewe tu umechagua eneo gani zuri la kuchezea. Kwa hiyo pool table bora na za kisasa ambazo zinapatikana ni zile ambazo zinapatikana kupitia Tannice, ambazo wanazitengeneza wao Tannice. Kwa hiyo hakikisha unatembelea Tannice wakupe pool table bora na za kisasa kabisa ambazo ukiwa unacheza basi unacheza ukiwa na amani. Na kukumbusha, michezo ni sehemu ya refreshment. Utachagua sasa, uchague stress tena kwenye michezo au uchague refreshment. Bwana, mimi nimeanza kwa kukuambia kwamba Young Africans wamefanya jambo ambalo ni zuri kiufundi, lakini huenda ikawa ni tofauti katika masikio ya mashabiki wa kikosi hicho. Uko vizuri ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Uko
Nafikiri hofu tu ni kwako peke yako pachangu.
Mimi niko vizuri.
Kama uko vizuri basi tunamshukuru Mungu sote kwa pamoja.
Bwana, Dar es Salaam Young Africans leo wamecheza mchezo wa kirafiki kama ambavyo ilikuwa kwa mnyama Simba siku ya jana walipocheza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudani, ambao nao pia wapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambao watakutana na Kenya Police katika hatua ile ya pili kuelekea hatua ya makundi. Ilikuwa ni international game, tunaweza tukaita hivyo, lakini kwa Young Africans leo tunasema ni national game, kwa maana ilikuwa ni Young Africans dhidi ya TRA, mchezo ambao umepigwa maeneo ya Gymkhana, moja ya uwanja ambao Young Africans wanautumia kama sehemu ya kufanyia mazoezi. Unajua wana viwanja viwili, wana Avic Town lakini pia wana Gymkhana, ni maeneo ambayo huwa wanatumia kufanya mazoezi.
Bado hata KMC nayo ukiangalia hata mazoezi ya juzi walifanyia KMC ndio
Hata KMC nao pia huwa wana yeah, so wamecheza mchezo ule na mchezo umetamatika kwa Young Africans kupata suluhu pacha ya bila kufungana.
ya bila kufungana.
Si unanielewa vizuri Kwa hiyo suluhu pacha ndio kitu ambacho mashabiki watakaa nacho kichwani.
Vizuri kabisa ndugu yangu.
Ila ambacho kimetokea katika uwanja wa Gymkhana wanakijua mwalimu pamoja na benchi la ufundi la kikosi cha Young Africans, si ndio?
Ndio.
Tulipata bahati kidogo ya kusogea sogea mitaa ile tukachunguza chunguza kidogo namna gani ambavyo umewaona Young Africans.
Ndio.
Pengine mtazamaji wa Dara Sports anatamani kuipata ile picha halisia kidogo, Young Africans ilikuwaje kuwaje leo ikapata suluhu dhidi ya kikosi cha TRA.
Halisia, yes. Kwanza mchezo umechezwa mida ya saa 3 asubuhi, mapema sana kabisa. Ulikuwa unaruhusu ni asubuhi. Tunavyozungumzia saa 3 asubuhi, obviously ni asubuhi kabisa. Mentality physical ya mchezaji mmoja mmoja inamruhusu kucheza open game, inaruhusu mwalimu kuona alichokitazama kwanza. Bana, watu wakumbuke, naendelea tu kusisitiza, friend match bana sio mechi za ushindani. Sio mechi lazima ukamiane, sijui fanye nini fanye nini, hapana. Unaweza kukuta labda friend match anasema mwalimu labda amewatuma bana akafanya hichi na hichi. Labda tunamzungumzia Otieno hapa, kocha wa TRA United.
TRA United ya.
Bana, unaweza kukuta amewatuma vijana, amecheza mechi mbili za ligi Tabora United, mechi zote amepata sare. Amecheza na Dodoma Jiji amepata sare ya 2-2, amecheza na Pamba Jiji mechi yake ya mwisho amepata sare ya bila kufungana.
Sawa.
Hii 2-2, hii ya sare kavu bila kufungana ndio kwenye ligi.
Sawa. Ya bila kufungana, ya sure, sure.
Ina maana ana pointi zake mbili, goal difference ni 0 kwa sababu alifunga zile mbili, ndio hizo mbili amelipa deni lake. Tabora United unaweza kukuta mwalimu Otieno raia wa Kenya huyo, unaweza kukuta main objective yake leo ilikuwa ni kukiona kikosi chake ndio anapata. Ukiangalia Tabora United, obviously sina uhakika kwenye kikosi nilichokitazama na nachokiona ni kile kile, sijaona kama kuna mchezaji aliyeitwa national team cha kwanza, kwa sababu ukiangalia karibu first 11 yake ndio ile ile ambayo imetumika kuishuhudia leo.
Very sure.
Young Africans labda unaweza kusema wamekuwa na upungufu wa baadhi ya wachezaji ambao wameitwa national team. Ukiangalia Yanga ndo obviously ndo inatoa national team karibu nzima. Ukiangalia ile defensive nyuma yote ni ya Yanga.
Baka Jobu
Ukisogea this time Pacome naye alikuwa hajaitwa, naye ameondoka. Celestine kwa Mamdumbia, Lasine kwa ina maana una nani niko na Lasine Kouma, yes.
ameondoka ya sure. Lasine Kouma. Dumbi alikuwepo. Koma Kouma ya.
Kwa ukiangalia karibu Young Africans unaweza kukuta ni nyingine ya pili ambayo mwalimu anatest, sio ile ambayo tumeizoea ambayo imeweza kucheza leo katika Gymkhana Park, lakini bado inawacha maswali. Nishakwambia kitu kimoja, inapokuja mchezo wa Simba Yanga, haijalishi ni nini, na kusisitiza haijalishi ni nini, yaani hata kama ni Ndondo Cup inacheza Simba na Yanga inayojulikana, e bana, wao watu wana matters matokeo huku nyuma.
Ni nini?
Na ndio maana kumekuwa na ukakasi, ukiangalia matokeo ya Yanga bado yanakuwa hayatolewi kutokana na sare.
Very sure.
Kwa hiyo kuna watu wanajenga ile picha ya sare. Mchezo ulikuwa ni wa kiushindani, haijalishi ulikuwa ni wa kirafiki, ulikuwa ni wa kiushindani, timu zote zinaendelea kucheza vizuri. Tabora United anaendelea, kuna vita anaendelea kuviongeza tangu mwalimu afike, bado amekuwa na system defensive yake haimpi magoli. Umesikia? The same bado nayo inatokea kwenye friendly match, bado hapati magoli. Kwa ina maana labda mwalimu kwenye hii mechi aliyoweza kuicheza kuna kitu kipya labda atakuwa amekiinject kwa wachezaji wake, labda kuna kitu kipya tena kimemsaidia kuelekea mchezo wake atakaocheza tarehe 22. Yeye tarehe 22 ana mchezo mwingine dhidi ya Obviously, kama sijasahau, kama sio Fountain Gate atakuwa na mechi kama sio kitu kama Fountain Gate, yes.
Yeah, sure. Okay.
Akimaliza ndo anarudi tarehe 30 kucheza na Simba katika uwanja wake wa Ali Hassan Mwinyi ambao umefunguliwa hii leo. Kwa hiyo obvious nafikiri mwalimu Otieno kuna kitu atakuwa amekiongeza, atakuwa amekiona kwenye huu mchezo wa Young Africans. Ni mechi daraja sawa halisi. Yaani kwa upande wa Tabora United na TRA United, TRA na mchezo aliocheza na Young Africans una deserve, ulikuwa mchezo mzuri. Tunaziona pasi zinapigwa kwa Tabora United. Yanga ni ile ile ambao watu wanaipigia kelele, lakini Yanga ni ile ile ambayo inaendelea kucheza.
Yeah. Bana, Yanga ni ile ile ambayo imeendelea kucheza, imekutana leo dhidi ya TRA. Nikukwambie tu ya kwamba kipindi ambacho leo Young Africans wacheza na TRA, walishawahi kucheza na TRA, lakini ilikuwa inaitwa Tabora United na mchezo uliisha kwa idadi ya magoli 4-0. Yanga alifanikiwa kushinda katika mchezo huo na ulikuwa ni mchezo wa kirafiki kama ambavyo ilikuwa leo. So totally ni kwamba mechi ya kirafiki sio mechi ambayo inahitaji ushindani mkubwa sana. Ni mechi ambayo walimu huwa wanataka kuona kile ambacho wamekitengeneza kwa muda kadhaa ambao yupo katika kikosi chake.
Inahitaji ndio
Lakini pia mwalimu anataka kuangalia pia nini ambacho kilikosekana toka ligi ilipoweza kuanza mpaka leo walipoweza kufika, ni sehemu gani ambako wanapaswa kuweza kuimprove kuelekea michuano ambayo iko mbele yao, kwa sababu hapa katikati hawawezi wakapata breaking nyingine tena, si ndio?
iko mbele yao. Alafu kiangalia hapo kulikuwa kuna muda mrefu wamepata toka national team imekuwa call up, wamekuwa na muda mpaka kuja kucheza mechi yao tarehe 22. Kwa hiyo wana muda mwingi sana ambao unawafaa wapate walau walivyopata friend match imewasaidia vizuri kuongezea kitu kuelekea kujiandaa na mchezo mwingine unaofuata.
Yeah, kwa tunasema ni sehemu ya kutest kuangalia fitness ya wachezaji.
Fitness ya wachezaji,
Yeah, kwa unaiangalia lakini pia unailinda kwa sababu
kuna kitu unakiongeza kipya muda ule ule, labda kuna kitu umekidiscuss juzi kwenye mazoezi asubuhi. Sasa je, tukija kwenye ushindani wataweza kukifanya 100% kama ulivyokifundisha? Ndio maana unapata mechi za kirafiki kama hizo zinamsaidia mwalimu. Jana nilimwambia fulani afanye hivi, labda amemwambia Makame, maana Makame labda amemwambia Komba, amemwambia Joseph, amemzungumza na Adam nini Idi Chilunda, Shaban Idi Chilunda, amezungumza nao. Kuna baadhi labda vitu amewapa, labda ni kwa upande wa Yanga, labda kuna mwalimu kuna vitu ameviongeza, nyie bana hampati namba fulani akiwepo, fulani akiwepo.
Okay.
Saizi hizi hawapo. Cheza wewe, labda unaweza ile mechi aliyoicheza friend match, labda mwalimu kuna mtu mpya amemwona. Leo tunaona surprise package ya Aziz Andabwile, si ndio? Ni surprise package, mwalimu wengine hawajamtumia, lakini amekuja
Yeah, sure. Okay. Roman Falls.
Roman Falls amemtumia. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ndani ya mazoezi kuna wachezaji wengine hawapati nafasi au wanapata nafasi lakini kwa uchache. Wamecheza kwenye ambao tumeona kwenye hii friend match wamecheza. Unaweza kukuta labda wamemshawishi mwalimu, unashangaa mechi inayofuata ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya nini Silver Striker ya Malawi, tunashangaa tunaona ingiziko la mchezaji mpya ambaye hatujamzoea kwenye ile lineup ya mwalimu.
Yeah, very sure. Bana, ni Hassan huyo, lakini pia mimi ni Florence Renatus na naomba niseme kwa yule ambaye anahitaji kupata intaneti ambayo ni bora na yenye kasi kabisa, naendelea kukumbusha kwamba Yas wanatoa intaneti bora na yenye kasi kabisa. Na router hizi tulishazipigia kelele sana na tunaendelea kuzipigia kelele. Unajua kelele ni sauti zisizokuwa na mpangilio, ila kelele za Data Sports kwa watazamaji wao kama hizi ni sauti ambazo zina faida. Kwa hiyo tunakukumbusha kwamba wasiliana nasi Data Sports tuweze kukupatia router na za kisasa kabisa kutoka Yas, kwa sababu sisi bado ni official agent wa router za Yas. Bana, ambacho kinamata zaidi tumalizie ni matokeo. Huenda mashabiki wa Young Africans watakuwa wamejisikia unyonge kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Inawezekana ikawa hivyo, na mashabiki wa Simba wakaona mbona kama sisi tumewini mara baada ya kumfunga Al Hilal Omdurman kutokea tena kwenye ardhi tofauti.
Naam.
And good enough ni Ni kitu kizuri zaidi ni kwamba Al Hilal yeye anashiriki michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo Simba anaona kama amepata international game ambayo imempa ushindani mkubwa sana, na pengine kuna kiburi ambayo kwao inazidi kuongezeka. Ukija kwa wananchi, kama ambavyo tumezungumza, matokeo yanamata sana, huenda wakajisikia huzuni kwamba tumetokaje 0-0 na timu ya Bongo Bongo tena hapa tena TRA inawezekanaje? Ndio maana tunasema kocha aondoke. Hiyo inawezekana ni maneno ya mashabiki wa kikosi cha
Ndio maana kama zile kelele za kocha aondoke, nafikiri kama hapo zinaendelea kutilia mkazo.
Ni hatari sana. Mimi ni Florence Renatus, nilikuwa na Hassan Saddam, tulikuwa tunakuletea taarifa kuhusiana na kikosi cha Young Africans na mchezo wa kirafiki ambao wamecheza katika maeneo ya Gymkhana dhidi ya TRA United. Zamani ilikuwa ni Tabora United. Mimi so mwingi, aliyesimama nyuma ya kamera so mwingine ni Mr. Kanzale. Naomba nikutakia wakati mwema. Bye.